الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قوله: وإن كان المأموم يرى الإمام أو من وراءه صح ولو لم تتصل الصفوف. Akiwa maamuma anamuona imamu au walio nyuma yake, saha, inasihi hivyo, walau lam tattasili sufuf, hata lau hazijashikana zile safu. Wakadha lau lam yara ahadahuma, vile vile asipoona mmoja wao, asipomuona imamu au walio nyuma yake. In sami'a takbira, maamuma huyo akisikia takbir pia inasihi kumfuata imamu huyo, liimkani liqtidai bisama'i takbir kalmushahada, kwa uwezekano wa kumfuata kwa kusikia takbira yake, kalmushahada, kama kumuona. Yakul wa in kana alma'mumu yara al-imama, akiwa maamuma anamuona imamu au man waraahu, au anawaona walio nyuma yake maamuma, saha, inasihi hivyo, maamuma huyo inasihi kumfuata imamu huyo, walau lam tattasili sufufu, hata kama safu hazijashikana. Wakadha lau lam yara ahaduhuma in sami'a takbir, vile vile lau maamuma huyo hajamsikia mmoja wao, hajamsikia imamu, hajamuona imamu wala hajaona wale walio nyuma yake safu za mbele. In sami'a takbira, akisikia takbira imamu yule maamuma pia inasihi, liimkani liqtidai bisama'i takbir, kwa uwezekano wa kumfuata maamuma anaweza kumfuata imamu bisama'i takbir, kwa kusikia ile takbira, kalmushahada, kama kumuona. Wa in kana bainahuma tariqun, ikiwa baina yao kuna njia, baina ya imamu na maamuma kuna njia, wanqata'ati sufufu, safu zikakatika, lam yasiha, haitasihi maamuma huyo kumfuata imamu. Ikiwa baina yao kuna njia, wanqata'ati sufufu, safu zimekatika, lam yasiha, haitasihi maamuma huyo kumfuata imamu. Wakhtara almuwaffaq wa ghayruhu anna dhalika la yamna'u liqtidaa li'adami an-nass wal ijma', lakini amekhtari al-Muwaffaq Ibn Qudama na wengineo kwamba hilo halitazuia kumfuata kwa kutopatikana nasi ya makatazo wal ijma' na itifaqi ya maulama. Yaqulu Sheikh Al-Abbad حفظه الله تعالى: al-aslu an tattasila as-sufufu fil masjid wa tataqaraba, asli ni kushikana safu msikitini na kukurubiana zile safu. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam: taqaddamu fa'tammu bi walyatamma bikum man ba'dakum la yazalu qaumun yataakharun hatta yuakhirahumullah. Taqaddamu, tangulieni, fa'tammu bi, nifuateni, waliyatamma bikum man ba'dakum, na kufuatieni nyinyi wale walio baada yenu, safu baada ya safu, ikimalizika safu ya kwanza, safu ya pili, safu ya tatu. Waliyatamma bikum man ba'dakum la yazalu qaumun yataakharun hatta yuakhirahumullah, watu wataendelea kuchelewa mpaka Allah atawachelewesha. Hawataendelea watu kuchelewa mpaka Allah atawachelewesha. Kila siku akiwa mtu safu ya nyuma, safu ya nyuma, sio vizuri. Ndio Mtume anatahadharisha hivyo, la yazalu qaumun yataakharun hatta yuakhirahumullah. Rawahu Muslim. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu: fa idha salla ba'd al-ma'mumin fi al-masjid sawa'un kanu yarawna man wara'a al-imami au yasma'una sawta al-imam ma'a al-inqita'i bainahum wa baina as-sufuf sahhat salatuhum ma'a ithmihim. Hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu ni kwamba wakiswali baadhi ya maamuma katika msikiti, Sawa, walikuwa wanaona wale walio nyuma ya imamu, safu zile za mbele wanaziona, au yasmauna sauta liimam, au wanasikia sauti ya imamu, maa linqita'i bainahum, pamoja na kukatika zile safu baina yao, wa baina sufufu, na baina safu nyingine, sahhat salatuhum, sala yao hao inasihi, maa ithmihim, pamoja na madhambi yao, liadami wasli sufufi, kwa kutounga zile safu. Mtu anamfuata imamu, safu za nyuma zile hazijajaa, akasali kule peke yake, sala inasihi, lakini ana madhambi ya kutounga safu, sababu anasali kule wakati safu nyingine ziko, kuna nafasi kubwa tu, lakini anasali kule peke yake. Huyu sala yake imesihi, lakini pamoja na madhambi ya kutounga zile safu. Qala wa idha salla ba'dhu al-ma'mumin bisathi al-masjid lilhajati ila dhalik sahhat salatuhum idha sami'u at-takbir. Baadhi ya maamuma wakisali juu ya msikiti, sathi ni juu kabisa, wakisali baadhi ya maamuma bisathi almasjid, juu ya msikiti, lilhajati ila dhalik, kwa sababu ya haja ya hilo, msikiti umejaa, hakuna nafasi chini, wakasali juu. Sahhat salatuhum idha sami'u takbir, sala yao itasihi wakisikia takbira ya imamu. Ikiwa wanasikia takbira ya imamu, sala yao inasihi. Wa illam yarau al-imama au man waraahu, hata wasipomuona imamu au wale walio nyuma yake. Taban wakiwa juu hawezi wakamuona imamu, wala maamuma walio nyuma ya imamu hawamuoni, hawaoni wote, lakini wanasikia takbira ya imamu, sala inasihi. Wa in kana baina alma'mumina tariqun wanqata'at as-sufufu fa fi dhalika khilafun ashara ilayhi almusannif, ikiwa baina ya maamuma kuna njia na safu zikakatika, katika hilo kuna khilafu tofauti za maulama, ambapo musannif wa kitabu hiki ameashiria hilo. Lakini Sheikh yakul wal arjahu ma naqalahu Sheikh an al-Muwaffaq ibn Qudama wa huwa sihhatu salah. Lakini kauli yenye nguvu ni hii aliyonukuu Sheikh kutokana na al-Muwaffaq ibn Qudama, nayo ni kusihi sala, sala inasihi. Yani mtu yuko kule huku safu zimekatika hazijafikia kule mwisho, yeye akasali kule nje ya msikiti wakati bado huku kuna nafasi, kule kuna njia imekata, akasali kule nyumbani, anasali nyumbani kule, na pale pana njia imekata hizi safu na ile nyumba. Ndio haya anayoelezea. Katika jambo hili kuna tofauti ya maulama kuhusu kusihi kwa sala yake yule anayesali kule nyumbani au kutosihi. Lakini anasema kauli yenye nguvu ni hii aliyonukuu Sheikh kutokana na Muwaffaq ibn Qudama, nayo ni kusihi sala. Sala inasihi sababu anasikia takbira, anawaona hawa, lakini pana njia tu pale ndio iliyofarikisha baina ya imamu na maamuma na yeye. Wa amma salatu ba'dhi al-ma'mumin kharij al-masjid bi salati al-imami idha imtala'a al-masjid wattasalat as-sufufu fi ash-shawari'i fas-salatu sahiha. Ama sala ya baadhi ya maamuma wanaosali nje ya msikiti wakasali kwa sala ya imamu, wanamfuata imamu aliye ndani ya msikiti. Idha mtala almasjidu, msikiti ukijaa, wattasalat as-sufufu fi shawari, safu zikashikana katika ile barabara, fasalatu sahiha, sala hiyo ni sahihi. Wa in sulliya fiha ma'a adami usuli sufufi ilaiha, ikiswaliwa sala hiyo ndani ya msikiti, ikiswaliwa pamoja na kutoungana zile safu, fa inna salata la tasihu, hapo sala haitasihi, liannaha fi makanin laysa mahallan lilibada, sababu huyo yuko katika mahali ambapo si mahali pa ibada. Hii ni masala nyingine. Wa in sulliya fiha ma'a adami usuli sufuf, ile sura ya kwanza ni kwamba anasali nje ya msikiti, takriban ndani ya nyumba, lakini safu zimeshikana kuanzia hapa mpaka kule, sala hiyo ni sahihi. Hata katika barabara ile safu zimeshikana mpaka kufikia kule, sala ni sahiha.
Lakini ikiswaliwa sala hiyo pamoja na kutoungana zile safu, sala hazikuungana mpaka zikafikia kule nyumbani, pamoja na ile njia pale hazikuungana safu, fa inna salata la tasihu, sala hiyo haitasihi, liannaha fi makanin laysa mahallan lilibada, sababu huyo yuko katika mahali ambapo si mahali pa ibada. Si mwanifahamu mafumu hadha? Qawluhu wa yukrahu an yakuna al-imamu a'la min al-ma'mumin, ni makruhu kuwa imamu yuko juu kuliko maamuma. Qala Abu Mas'ud li Hudhaifa alam ta'lam annahum kanu yunhauna an dhalik, hujui kwamba wao walikuwa wakikatazwa hilo? Qala bala. Rawahu Shafi'i biisnadin thiqat au biisnadi thiqatin. Al-aslu an yakuna al-imamu musawiyan lilma'mumin fi makani as-sala, asli ni kwamba ni kuwa imamu yuko sawa na maamuma katika mahali pa sala. Imamu yuko chini na maamuma wake, hiyo ndiyo asli. Fala yakunu fi makanin murtafi'in anhum, imamu hawi mahali palipo juu kuliko maamuma. Wadalilu dhalika anna Hudhaifa amma an-nasa fil madain ala dukkanin fa akhadha Abu Mas'ud biqamisihi fajadhabahu. Hudhaifa alikuwa imamu wa watu katika Madain, mji huo, ala dukkanin, juu ya dukan, mahali palipo juu. Abu Mas'ud al-Badri akakamata, akashika kanzu yake akaivuta kumteremsha chini. Falamma faragha min salatihi, alipomaliza sala yake, qala alam ta'lam annahum kanu yunhauna an dhalik, hujui kwamba watu walikatazwa, walikuwa wanakatazwa jambo hilo la imamu kuwa juu kuliko maamuma? Qala bala qad dhakartu hina madattani, nimekumbuka uliponivuta, nimekumbuka uliponivuta, nimekumbuka kwamba haifai maamuma kuwa juu kuliko imamu. Mwanaelewa eh? Kwa mfano imamu hapa tumwekee aswali juu, hiki kingazi hapa kizidishwe, awe imamu yuko juu, haifai kwa sababu atakuwa juu ya watu. Hakuna haja ya kwamba imamu awe juu, yani fahamu eh? Ndio alam ta'lam annahum kanu yunhauna an dhalik. Wa amma idha kana ba'dhu al-ma'mumin fi makanin akhfadha min al-makani alladhi fihi al-imamu wa man wara'ahu min al-ma'mumin fala ba'sa bidhalik. Ama ikiwa baadhi ya maamuma wako mahali palipo chini zaidi kuliko mahali alipo imamu na walio nyuma yake katika maamuma, fala ba'sa bidhalik, hapo si vibaya hilo. Wa amma idha kana ba'dhu al-ma'mumin fi makanin akhfadha min al-makani alladhi fihi al-imamu wa man wara'ahu min al-ma'mumin, ama akiwa wakiwa baadhi ya maamuma wako mahali ambapo ni chini zaidi kuliko mahali ambapo yuko imamu na walio nyuma yake katika maamuma, fala ba'sa bidhalik, sio vibaya hilo. Sio vibaya nini wale walio chini kuwekwa sehemu za juu ili wakawa sawa sawa na imamu na maamuma wengine. Sio vibaya wale walio chini kuwekewa kitu na wao wakawa juu wakawa sawa na imamu na maamuma wengine. Qauluhu wala ba'sa bi'ulwin yasirin kadarajati mimbar, sio vibaya juu kidogo kama daraja ya mimbar. Lihadithi Sahlin annahu sallallahu alayhi wasallam salla ala almimbar thumma nazala alqahqara wa sajada. Sio vibaya ikiwa ni juu kidogo, juu kidogo kama daraja ya mimbari hii, kwa hadithi ya Salim kwamba Mtume sallam alisali juu ya mimbar. Mtume alisali juu ya mimbar. Hii ilikuwa katika hali ya kuwafundisha masahaba sala. Alisali juu ya mimbar, thumma nazala alqahqara, kisha akarudi kinyume nyume, wasajada, na akasujudu. Kusujudu ilikuwa hasujudu juu ya mimbar, ilikuwa anasujudu chini, na hii ilikuwa katika hali ya mwanzo mwanzo kuwafundisha masahaba sala yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii sio vibaya katika makamu taalim. Wal hadithu rawahu al-Bukhari wa Muslim.
Qawluhu wala ba'sa bi'uluwi ma'mumin, sio vibaya kuwa juu maamuma, lianna Aba Huraira salla ala dhahri almasjid bi salati al-imami, rawahu Shafi'i. Abu Huraira alisali ala dhahri almasjid, juu ya msikiti kwa sala ya imamu. Kwa sio vibaya kuwa juu maamuma kidogo, kama ile sura tulielezea mwanzo kwamba imamu na maamuma wako mahali palipo juu, lakini kuna wengine wako chini zaidi. Sasa sio vibaya wale walio chini wawekee kitu wawe juu. Ndio hii, si vibaya kuwa juu maamuma kuliko imamu, yani asiwe juu imamu kuliko maamuma. Afadhali maamuma awe juu kwa ajili ya imamu yuko sawa na maamuma wengine, wale wa nyuma walio chini, hapana vibaya kuwa juu. Qala kama anna al-imama wahdahu la yusalli fi makanin a'la min al-ma'mumin, kama ilivyo kwamba imamu peke yake asisali katika mahali palipo juu zaidi kuliko maamuma. Fakadhalika la yanbaghi an yakuna wahdahu fi makanin akhfadha minhum, vile vile haitakikani kuwa maamuma naye peke yake katika mahali ambapo ni chini zaidi kuliko wenzake maamuma. Wa idha kana ba'dhu al-ma'mumin fi makanin a'la fala ba'sa bidhalik, wakiwa baadhi ya maamuma wako mahali palipo juu, sio vibaya wale wengine nao wawe mahali palipo juu. Maamuma wengine ambao wako chini zaidi, sio vibaya kuwawekea mahali pawe juu kama wenzao. Lifi'li Abi Huraira radhiyallahu anhu, kwa kitendo cha Abu Huraira radhiyallahu anhu. Qala al-Bukhari fi sahihihi wa salla Abu Huraira ala saqaf al-masjid bi salati al-imam, alisali Abu Huraira juu ya sakafu ya msikiti kufuatia sala ya imamu. Qala al-Hafidh fi iftatihi wa hadha al-atharu wasalahu Ibn Abi Shayba min tariqi Salih mawla at-Tawama. Athari hii ameunganisha Ibn Abi Shayba kwa njia huu Salih maula at-Tawama. Qala sallaitu ma Abi Huraira fawqa al-masjid bi salati al-imam, nilisali na Abi Huraira juu ya msikiti kufuata sala ya imamu. Lakini wasalihun fihi dha'fun, huyu Salih maula Tawama kuna udhaifu. Lakini rawahu Sa'id ibn Mansur min wajhin akhar an Abi Huraira fa'tadada, lakini hadithi hii amepokea Sa'id ibn Mansur kwa njia nyingine kutokana na Abi Huraira fa'tadada, ikapata nguvu hadithi hii kutokana na riwaya hii ya Sa'id ibn Mansur. Qawluhu wa yukrahu tatawwu'u al-imami fi mawdhi'i al-maktubati ba'daha, ni makruhu kusali sunna imamu pale mahali pa sala ya faradhi baada ya sala hiyo ya faradhi. Wa yukrahu tatawwu'u al-imami fi mawdhi'i al-maktuba ba'daha, ni makruhu kusali sunna imamu pale mahali pa sala ya faradhi baada ya sala hiyo. Lihadithi al-Mughira marfu'an rawahu Abu Daud, lakin qala Ahmad la a'rifuhu an ghairi Ali, sijui hii kutokana na asiyekuwa Ali. Lafdhu alhadithi inda Abi Daud la yusalli al-imamu fi al-mawdi'i alladhi salla fihi hatta yatahawwal, asisali imamu pale mahali aliposali sala ya faradhi mpaka abadilike, ageuke pale, yani agure ende mahali pengine. Wa isnaduhu munqati, lakini isnadi yake hii ni munqati, lianna Ataa al-Khurasani lam yudrik al-Mughira ibn Shu'ba, huyu Ataa al-Khurasani hajamdiriki al-Mughira ibn Shu'ba. Wasahahu al-Albani fi ta'liqihi ala al-Mishkat lianna lahu shahidaini. Hadithi ya Imam al-Albani ameisahihisha katika taaliki yake al-Mishkat kwa sababu ina shahidi wawili, ina hadithi mbili ambazo ni shahidi wa hadithi hii. Asisali imamu sunna pale pale mahali aliposalisha faradhi. Qala wal hikmatu fi dhalik alla tusala salatun bisalah, hikma ya hilo ni isiunganishwe sala na sala nyingine, sala ya faradhi isiunganishwe na sala ya sunna. Hikma hilo alla tusala salatun bisalatin, hikma yake hilo ni isiunganishwe sala na sala nyingine. Wa huwa hukmun Yashmalu al-imama wal ma'mum, na hii ni hukumu inayomwenea imamu na maamuma. Maamuma pia asisali sunna pale pale mahali aliposalia faradhi. Linahihi sallallahu alaihi wasallam an tusala salatun bisalatin hatta yahsula al-kalamu au al-khuruj. Kwa makatazo ya Mtume sallam isiunganishwe swala ya faradhi na sala ya sunna mpaka yapatikane maneno au al-khuruj, au kutoka, kuondoka pale mahali pale kwenda mahali pengine, au maneno adhkar, mtu alete adhkari mpaka amalize, hapo anaweza kuswali pale pale mahali aliposali faradhi, au aliondoka pale kwenda mahali pengine, lakini pale pale tu baada ya sala faradhi, assalamu alaykum warahmatullah ya pili, anainuka anasali sunna. Hii ndio iliyokatazwa, Hii ndio iliyokatazwa, na baadhi ya watu wanafanya hivyo. Baada ya salamu tu ya pili, pale pale anainuka anasali sala ya sunna baadia. Hili ndio lilokatazwa. Lakini kama atafanya adhkari zake za baada salati maktuba mpaka amalize, hapo inawezekana, inajuzu kusali hata pale pale. An Muawiyata radhiyallahu anhu قال رواه مسلم عن معاوية رضي الله عنه ولحديث أبي هريرة أيعجز أحدكم إذا صلى أن يتقدم أو يتأخر أو عن يمينه أو عن شماله، يعني السبحة. رواه أبو داود وابن ماجه. Hivi anashindwa mmoja wenu akishasali kutangulia au kuchelewa, kwenda mbele au kurudi nyuma, au an yaminihi, au kwenda upande wake wa kulia, au an shimalihi, au upande wake wa kushoto, yani kusali sunna. Hivi anashindwa mmoja wenu kusali sunna, an yataqaddama, kwenda mbele, yani aondoke pale mahali pake aliposali faradhi, anashindwa kwenda mbele au kurudi nyuma, au upande wake wa kulia au kushoto. Ina maana asiswali pale pale aliposali faradhi, alafu hapo hapo anainuka na kusali sunna. Lakini akileta adhkari mpaka akimaliza, halafu akiswali au akizungumza na mwenzake kidogo, halafu akiswali pale pale. Lakini aula zaidi ni kwenda mahali pengine, aidha mbele au nyuma au upande wa kulia au kushoto. Qauluhu wala yansarifu alma'mumu qablahu, liqaulihi sallallahu alaihi wasallam la tasbiquni birruku'i wala bisujudi wala bilinsiraf. Asema wala yansarifu alma'mumu qablahu, maamuma asiondoke kabla ya imamu, kwa maneno ya Mtume SAW sallam, la tasbiquni birruku'i wala bisujud, msinitangulie kwa kurukuu wala kwa kusujudu, wala bilinsiraf, wala kwa kuondoka au kwa kugeuka, au kwa kugeuka. والحديث أخرجه مسلم عن أنس رضي الله عنه ولفظه أيها الناس إني إمامكم فلا تسبقوني بالركوع ولا بالسجود ولا بالقيام ولا بالانصراف. Enyi watu, mimi ni imamu wenu, msinitangulie kwa kurukuu wala kwa kusujudu wala kwa kusimama wala kwa kugeuka. Qala an-Nawawi fi sharhihi wal muradu bil insiraf as-salam. Al-Imam an-Nawawi akifasiri hadithi hii qala al-muradu bil insiraf as-salam, muradi wa insiraf ni salamu, kutoa salamu. Msinitangulie pia kwa kutoa salamu. Baadhi ya maulama wanafasiri pia kwa kugeuka, yani baada ya imamu kutoa salamu, alafu imamu si anasema istighfar mara tatu, Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Sasa msimtangulie huyu imamu mpaka yeye awageukie. Hapo ndio kila mmoja atakaa vizuri au ataondoka. Wengine wanafasiri hivyo. Alimamu Nawawi anasema hii ni maana ya salamu, msinitangulie pia kwa kutoa salamu. Sawa eh? Wengine wanafasiri insiraf ni ile imamu baada ya kutoa salamu na zile istighfar tatu na Allahumma anta salam, halafu anawageukia maamuma, si ndio? Sasa maamuma wao wasikaa vizuri wakabadilisha miguu mpaka imamu awageukia awaangalie. Hapo ndio kila maamuma anaweza akaondoka au akajigeuza vizuri akakaa kadha. Baadhi ya maulama wanafasiri hivyo. Kwa vyovyote haitakiwi kumtangulia imamu kwa haya yote, Salamu wala kwa kuzunguka akawaangalia maamuma. Si mwanielewa? Qawluhu wa yukrahu li ghairi al-imami ittikhadhu makanin fil masjidi la yusalli fardhahu illa fihi, ni makruhu kwa asiye kuwa imamu kuweka mahali msikitini ambapo hasali faradhi yake isipokuwa hapo. Wa yukrahu li ghairi al-imami ittikhadhu makanin fil masjidi la yusalli fardhahu illa fihi, ni makruhu kwa asiye kuwa imamu, ina maana maamuma. Ni makruhu kwa maamuma kufanya na kuweka mahali msikitini hasali faradhi isipokuwa hapo, hasali mahali pengine, akija ni hapo tu. Linahihi sallallahu alaihi wasallam an itanin ka itanil ba'ir, kwa makatazo ya Mtume sallam ya itan, kujiwekea mahali kama mahali pangamia. Ngamia mahali pake anaposhukia ni hapo hapo. Sasa Mtume amekataza hilo kwamba mtu hana mahali pengine, ni hapo hapo, akiingia msikitini kule kule, kila swala anasali pale mwisho, kila swala pale mwisho, hakuna mahali pengine. Mshanifahamu eh? Hiyo ndio aliyokataza Mtume sallam. Mtu anatakiwa abadilishe badilishe, mara maswali huku, mara maswali huku, mara huku, lakini kwamba ni hapo hapo tu, wewe hubadilishi. Hii ndio anayokataza Mtume sallam. Qala wal hadithu an Abdurrahman ibn Shibr radhiyallahu anhu wa lafdhuhu naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an nuqrati al-ghurabi وافتراش السبع وأن يوطن الرجل المكان في المسجد كما يوطن البعير. Amekataza Mtume wa Allah sallam kudona kwa ghurab. Kudona kwa ghurab, yani mtu akisujudu anadona tu na kuinuka. Sawa eh? Hii ndiyo kudona, kama kudona kwa ghurab. Hii inatokea sana kwa baadhi ya sisi tunaoswali peke yetu. Mtu akija kiswali sunna utaona vile mtu anavidona. Yani zile tasbih pia hazimalizi. Zile tasbihi za rukuu na sujudu pia hazimalizi, ni tayari ashainuka. Maana ana haraka anakwenda kwa shughuli. Hii ndio kudona kwa ghurab. Hakuna swala hivyo. Hakuna swala ya hivyo. Rukuu lazima tumanina, sujud lazima tumanina, utulivu, useme pale tasbih. Una haraka nini kudona hivyo? Kwani wewe ni ghurabu? Usidone hivyo. Mtume anatukataza kujifananisha na ghurab, kudona dona hivyo. Idhan Mtume sallam amekataza kudona kwa ghurab, waftirashi sabe, na kutandika miguu mikono kama wale wanyama wakali. Asabu ni wale wanyama wakali, majibwa nini, wakisujudu, mtu kusujudu akatandika mikono yake yote hivi kama anataka kulala. Kusujudu na mikono yote iko hivi, anasujudu. Hii ndio iftirashu sabe. Umeelewa eh? Kusujudu ni vipi? Hivi tu ndio viwe chini, hii yote iwe juu. Shanifahamu? Hii ndiyo sifa ya kusujudu sahiha kama alivyofundisha Mtume sallam. Lakini kuilaza mikono yote hivi, ushaona? Hii ndio aliyokataza. Hii ndio iftirashu sabe. Wa an yutina ar-rajulu al-makana fil masjid kama yutinu al-ba'ir, na kuweka mtu mahali msikitini kama ba'ir, ngamia anavyoweka mahali pake. Shanifahamu? Sasa hii Mtume ndio amekataza mtu kuweka mahali pake ni hapo hapo msikitini. Rawahu Abu Daud wa An-Nasa'i wa Ibn Majah wa fi isnadihi dha'fun wa lahu shahid. Katika isnadi ya hadithi hii kuna udhaifu, lakini ina shahidi wake. An Salama ibn al-Aqwa radhiyallahu anhu, undhur as-silsilata as-sahiha lil-Albani. Shanifahamu? Kwa imamu peke yake mahali pake ni pale, hakuna kubadilisha. Hakuna kwamba imamu siku nyingine aswali kwa upande huu, upande huu, pale pale. Lakini sisi maamuma tunatakiwa tubadilishe badilishe. Sawa eh? Hata muadhini pia. Muadhini pia ni katika sisi maamuma. Sawa eh? Mara miswali huku, mara miswali huku. Mashaallah, tumeona muadhini wetu hapa mara kwa mara. Mara miswali huku, mara miswali katikati, mara miswali, mashaallah. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.